Kusikia kwa kuswali mpaka yaani unaswali swala ya safari mpaka unaporudi kwenu. Sasa vipi wale ambao wanafanya kazi katika nchi za Kiarabu?
Alhamdulillah, mtu kama ameenda nchi ya Arabu kufanya kazi, huyu baada ya kufika, kama atafika Ijumaa, Jumaa si hesabu, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, baada ya siku amefika, baada ya kufika siku ya hesabu siku nne, baada ya siku nne atatimia sala, hawezi kupunguza tena. Na mtu anaenda kufanya kazi kule anakaa muda na la shaka anapata permit iqama. Sasa huyu sio tena musafir. Na katika nchi kama Dar es Salaam mfano, watu yuko aina mbili, muwatin, yani muwatin nakusudia mtu amekaa nchi Dar es Salaam kwake
Mwenyeji.
mwenyeji, na yuko muqim. Muqim manake sio mtu wa Dar es Salaam, kutoka nje, kutoka mkoa wa Morogoro amekaa hapa, madamu amekaa hapa, nyumba ametengeneza hapa, tayari yeye mtu wa Dar es Salaam. Au mtu kaja kufanya kazi kampuni hapa Tanzania, au balozi wa nchi yao Saudia anafanya kazi hapa, madamu amekuja kufanya kazi hapa, lazima atapata permit au kitu kutoka serikali ambayo inajulikana huyu jamaa aishi hapa kwa muda wake wa kazi. Sasa huyu tayari sio tena msafiri, ni muqim, na muqim ana hukumu na mwenye mji ile. Sasa watu kifupi, watu wanaenda kufanya kazi kwa Saudia au Oman au nchi wa Khalij wote Gulf au nchi wa Arabu, anaenda ana permit, sio msafiri tena. Baada ya siku nne sio msafiri tena, itakuwa muqim, hukumu yake hukumu ya watu wa mji ile ile. Baada ya siku nne anatimia sala, hapunguzi sala. Naam. Isipokuwa mtu ameenda sehemu kwa matibabu na hajui kurudi lini, itafauti. Mtu anaenda kufanya kazi hajui baka dokta ambe ruksa, huyu wako ambao wanasema anapunguza mpaka arudi. Wako ambao wanasema hapana, kama yeye anajua siku anarudi baada siku nne hapunguzi, lakini kama yeye anaenda sehemu hajui anarudi lini, huyu anapunguza mpaka arudi. Naam.